Leo nataka nizungumze juu ya somo maarufu sana na kubwa, vita kuu ya mwisho. Vita kuu. Kabla ya kusoma maandiko, nataka nikujulishe kwamba nabii wa pekee katika Biblia, kama nilivyowahi kufundisha siku nyingine za nyuma, Mungu aliwagawa manabii hao wakuu. Habari za mwisho zinazungumzwa na manabii wanne tu. Ukisikia mtu anafundisha habari za mwisho kutoka katika manabii wadogo, hizo habari unadanganywa. Na katika manabii wakuu ambao wamezungumza habari za mwisho, Mungu amegawa. Isaya alimpa mtazamo tofauti, amezungumzia sana mambo ya kanisa la mwisho, la wakati wa mwisho, kanisa. Ezekieli amezungumzia sana habari ya ujenzi wa hekalu, ujenzi na ibada za wakati wa mwisho, ibada. Na anapozungumza hekalu, hakuzungumza hekalu la kujengwa kwa mikono. Kanisa ndilo linalozungumzwa kama hekalu. Unaposoma Ezekieli anazungumzia sana hekalu na ibada ndani ya hekalu. Hazungumzii hekalu litakalojengwa kwa mikono, hapana. Kanisa ndilo hekalu, kanisa la ulimwengu ndilo hekalu. Kutokana na udanganyifu huo, watu wanategemea hekalu kujengwa Yerusalemu ya Israeli, alafu Yesu aje akae huko. Sio kweli.